بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, katika silsila ya majalis zetu katika kumrudi au kuurudi ubabaishaji wa bwana mmoja anayejulikana kama Yusuf Abdi, huu ukiwa ndio muhadhara wa saba ambao biidhnillahi taala maudhui yake itakuwa ni fitna ya Khawarij. Lakini kabla ya kuingia katika kumzungumzia huyo bwana na vipi amevama na ana chembe-chembe za ukhariji pengine bila yeye kujua, pamoja na kuwa tunavyomfahamu ni kuwa ndio asli ya vile alivyokuwa mwanzo, lakini hajatakata na kusafishika, zile chembe-chembe bado na rawasib na kutu bado anazo, kama mtakavyoziona insha Allah taala. Lakini mwanzo, kwa kuwa tumetaja hili jina al-Khawarij, pengine baadhi yetu tulisikia, lakini ni nani hawa al-Khawarij? Alladhina yukaffiruna bil-kaba'ir allati duna ash-shirk wal-kufr. Asli itikadi ya Khawarij ni kuwa wao ni watu wanaowakufurisha Waislamu kwa dhambi katika madhambi makubwa ambayo hayajafikia shirkun akbar au kufrun akbar. Nikiwa wazi zaidi, kwa mfano Muislamu akaiba, wao watasema kuwa ametoka katika Uislamu kwa kitendo kama hiki. Wayakhrujuna an ta'ati sultan, na wao pia katika misingi ya itikadi yao ni kutoka nje ya taa ya kiongozi. Wayakhrujuna alayhi bisayfi, kutoka na kupambana na mtawala kwa upanga, yani kwa silaha. Wayad'una an-nasa liqitali sultan, na utaona walingania watu katika kumpiga vita mtawala, kiongozi. Na katika hawa khawarij hawa kuna kundi laitwa al-khawarij al-qa'adiyya, wa hum alladhina yakhrujuna an ta'ati as-sultani bil-kalimati, na hawa ni wale ambao hutoka nje ya taa ya kiongozi kwa maneno, ingawa hawadhihirishi kutoka kwa silaha, wao hutumia maneno. Yuallibuna jumhura an-nasi ala sultan, wao ni kutia watu moto ili watoke nje ya taa ya kiongozi. Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala akiwaeleza hawa al-Qa'adiyya asema alladhina yuzayyinuna al-khuruj ala al-a'immati wa la yubashiruna dhalika, Ni wale wanaowapambia watu kutoka nje ya taa ya viongozi, lakini wao wenyewe hawafanyi hivyo. Kadhalika wanaovioni wakawaeleza kuwa alladhina yuhayyijuna an-nas, wale wanaowatia watu moto na kuamsha hisia za watu. Wayazra'una al-ahqad fi qulubihim ala wulati al-umur au ala wulati al-amr, na hutia chuki katika nyoyo za watu dhidi ya viongozi wao, dhidi ya watawala wao. Wahum akhbathu firaqil khawarij, katika makundi ya khawarij hawa ndio waovu zaidi, kwa sababu haiwezekani mtu kutoka nje ya taa ya kiongozi au mtawala isipokuwa asli yake ilikuwa kuna mtu aliyemtia maneno akawa amtia motisha atoke mpaka akabeba silaha akatoka. Kwa ile silaha lazima ilipitia huko nyuma maneno. Kuna watu wamekaa kazi yao kutia fitina, tutakuja kuwataja huko mbele inshallah. Hilo la kwanza. Jambo la pili ambalo ni muhimu kwetu kulifahamu, anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yuwalli 'ala an-nas man sha'a min as-salatin bihikmatihi wa 'adlihi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemfanya mtawala yule anayemtaka kwa hikma yake na uadilifu wake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Ashahid, tu'ti al-mulka man tasha.
Wewe uone ufisadi uliopo leo?
Allah subhanahu wa ta'ala humpa ufalme yule anayemtaka katika waja wake, ni yeye ndiye anayechagua. Na hili utaliona katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia uongozi, huzungumzia kwa namna hiyo. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu almulk. Na huyu ni adui wa Allah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alimpa uongozi. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Allah humpa ufalme wake yule anayemtaka, kamjalia kuwa kiongozi. Na Yusuf alayhi salatu wassalam asema, Rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wil alahadith. Kwa hiyo akataja hapa kuwa aliyempa ule uongozi na ufalme nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo tukishalifahamu mwanzo, ambalo wengi katika watu hawalifahamu, na ndio mara nyingi kuna msemo mimi husema, viongozi hawachaguliwi kwenye masanduku, viongozi anayewachagua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tujue bihasabi ahwali nnas, wale viongozi Allah awaweka juu ya watu kulingana na hali zao, salahan wa fasadan. Ikiwa ni wema, Allah atawawekea viongozi wema kama alivyowawekea masahaba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Na ikiwa ni waovu, na Allah subhanahu wa ta'ala atawekea viongozi waovu. Na tizama kila asri zilivyosonga mbele, wale viongozi wao walikuwa wakibadilika kulingana na hali walizokuwa nazo watu. Upende ukatae, ni hivyo. Najua kuna watu wasikia sisi hapa tuzungumze isipokuwa maneno ya Allah. Hizi ni aya za Qur'an zazungumza hivi. Kwa hivyo tuko chini ya kaida ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika kitabu chake na kusema, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Allah huwafanya madhalim kuwa ni viongozi wa madhalim kama wao Kwa sababu ya kile walichokichuma katika madhambi. Haya watu wengi hawaelewi. Wengi katika watu wanaotiwatiwa moto wakaruka na nini hawafahamu. Tutaweza vipi kubadilisha, tuanze wapi? Ndio zile kelele mnazozisikia huku huku, kumbe kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kimeweka wazi kila kitu, na sunna ya Mtume sallama ikaweka wazi, na haya mambo yaonekana wazi kabisa katika maisha ya watu. Kwa hivyo ikiwa wale watu ni wema, Allah atawekea viongozi wema, na ikiwa ni kinyume na hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atawekea viongozi ambao ni kama wao katika ufisadi waliokuwa nao. Na kuna msemo ambao walikuwa wakiusema tangu huko kale, kama takunu yuwalla alaikum, vile mlivyo ndivyo mtakavyojaaliwa viongozi wenu kuwa. Kwa hivyo ikiwa kweli wataka mabadiliko katika mujtamaa, basi fanyia kazi aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi hali za watu mpaka watakapobadilisha watu hali zao. Wakiwa wema, Allah atawaletea wema. Ili niweke wazi zaidi, hamwezi kuwa nyinyi ni wevi, hamuaminiki hata kwa tomato na vitunguu. Ukienda sokoni, jamaa akupunja kwenye nini? Kwenye kilo za tomato na vitunguu, aiba. Kisha yule anayeiba pale asema viongozi uwevi, na yeye mwivi, ameshindwa kufanya uaminifu katika tomato na vitunguu, mwivi. Kisha atarajia viongozi wake wawe kama Abubakar na Umar. Kwani wewe ni kama Abubakar na Umar? Na ndiyo mmoja amwambia Abdul Malik ibn Marwan, limadha la tasiruna fina ala sirati Abi Bakr wa Umar, mbona nyinyi hamwendi na sisi kama sera za Abu Bakar na Umar? Faqala lahu tabadharu nata'ammar alaykum, na nyinyi kuweni kama Abu Dharr. Abu Dharr alikuwa zahid katika masahaba, hana haja na dunia. Nata'ammar alaykum, na sisi tutakuwa kama Umar juu yenu. Mwataka sisi tuwe kama Umar al-Khattab, na nyinyi kuweni kama Abu Dharr, mwaweza? Na ndio ukaona wale thartharin wale wanaozungumza waelewe wanachokizungumza. Mmoja akamfuata pia Abdul Malik ibn Marwan rahimahullah, akamwambia ya amira almu'minin, inni uridu an unasihak wa saushaddidu alayk, nataka kukupa nasaha lakini nitatumia maneno makali, fanya subra. Qala uskut ya hadha, lasta aula min Musa wa lastu akhbathu min Fir'aun, wewe hujakuwa mbora kuliko Musa wala mimi sijakuwa muovu kuliko Fir'aun. Na Allah amwambia faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Waja wewe kunipigia kelele hapa, Amirul Mu'minin ansoma, wewe hujakuwa ni aula kuliko Musa wala mimi sijakuwa muovu kuliko Fir'aun. Na Fir'aun Allah amwambia Musa mtume kalimullah, nenda kwa Fir'aun faqula lahu qawlan layyinan, mwambie maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Na Allah yuwajua hali ya Fir'aun na yuwajua ataishia vipi, lakini anamwambia Musa nenda kamwambie maneno laini. Kwa viongozi wetu wako kama vile sisi tutakavyokuwa. Na ndio ukaona ulama usalaf walikuwa wana shughuli kubwa kujishughulisha juu ya nafsi zao kuliko kuangalia hali ya huyu fulani katika viongozi ameiba wala wamefanya hivi. Chukulia mfano wa Hasan al-Basri. Yunus ibn Ubaid rahimahullah yaqul sahibtu al-Hasan al-Basri 30 sana, nimesuhubiana na Hasan al-Basri miaka 30. Walikuwa wanafunzi wakikaa na walimu miaka mingi sana, 30 niko na yeye mwalimu wake.
Fama sami'tuhu qattu, sijawahi kumsikia hata mara moja, qattu qala uzila amirun wala wuliya wala ghala si'run wala rakhasa si'run. Sijamsikia akisema amiri fulani ameng'olewa, mwingine amewekwa, bei mpanda imekuwa rahisi, wala ishtadda harrun, joto limekuwa kali. Wama kana dhikruhu illa almautu jaakum, alikuwa hataji isipokuwa tuambia sisi mauti yashafika tayari, yani jiandaeni kwa ajili ya nini? Ya akhira. Ana shughuli yake nyingine. Hayo mambo ya siasa waachieni wenyewe, na useme alhamdulillah alladhi afana, sababu ule ni mtihani mkubwa. Wallahi kuwa kiongozi ni mtihani mkubwa sana. Utaulizwa wale walioko chini yako mmoja baada ya mwingine. Wallahi mtu akilala na njaa utakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani awezaye mambo hayo? Ikiwa wewe hukujaliwa kiongozi, yako tu ya nyumbani wewe wayaweza. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Yale yako ya nyumbani tu utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa fikiria yule wal amiru ra'in mas'ulun 'an ra'iyatihi, kiongozi yule ni mchungaji, ataulizwa juu ya kila kinachofanyika chini ya utawala wake. Nani anayeweza hesabu hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa wakuonewa wivu, yani mtu atamuonea wivu kiongozi akisikia maneno ni haya. Falhamdulillah alladhi afana. Baada ya kulifahamu hilo, kinachofuata ambacho muhimu kuelewa pia kabla ya kuingia katika kuanza kuzungumza hapa, na naona wakati uenda mbio sana, napenda nizungumzie mfumo wa ahlus sunnati wal jamaa katika kuwanasihi viongozi, ili hata tukiingia kule tumeelewa huu msingi muhimu tuuelewe. Ukoje mfumo wa ahlus sunnati wal jamaa katika kuwanasihi viongozi? Nitasoma maneno ya al-allama muhaddith al-Madina الشيخ عبد المحسن العباد حفظه الله تعالى. Na mara nyingi utaona hizbiyun huwa wajinasibisha na Sheikh Abdul Muhsin, na mimi huambia mara nyingi hawa waangalia awamu, wakiona awamu mheshimu mwanachuoni fulani wajifanya wao wako na yeye, lakini ule ukweli, hata leo pia nitawafichulia jambo hapa mtashanganya kwa hawa jamani waongo katika madai yao, si wa kweli. Alafu wana talbis na wana makr katika kuwazungumza vibaya ulama wa ahli sunna. Tutakuja kuyazungumzia hayo huko mbele, lakini hapa sasa Sheikh Abdul Muhsin katika sharhi yake ya muqaddima wa risala Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah ta'ala asema: thumma inna an-nasihata liulati al-umuri wa ghayrihim takunu sirran wa birifqin walin. Kisha fahamu nasiha kwa watawala na wengineo huwa ni kwa siri na kwa upole. Wale watawala huwa kuwanasihi wanasihiwa kwa ulaini na upole. ويدل لذلك قول الله عز وجل لموسى وهارون، na dalili hayo ni maneno ya Allah akiwa amwambia Musa na Harun, idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni bwana kwa Firaun. Firaun amepita mipaka, ule uovu wake umepita mipaka. Faqula lahu qawlan layyinan, nendeni mkamwambie maneno laini kwa upole kabisa. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, wenda akakumbuka au akaingiwa na hofu akarudi nyuma. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه، upole hauwi katika jambo lolote isipokuwa utalipamba. Wala yunza'u min shay'in illa shana, na hautatolewa katika chochote kile isipokuwa kitaharibika. Kisha akataja athar ya Usama عن أبي وائل شقيق بن سلمة Qala qila li Usama ala tadkhulu ala Uthman fatukallimahu, je, huingii kwa Uthman ukazungumza naye? Ana hawatu waona kama ambaye kuna jambo fulani la makosa. Je, uendi kwa Uthman ukazungumza naye? Faqala atarawna anni la ukallimuhu illa usmi'ukum, nyimaona kuwa sizungumze naye mpaka niwasikilizishe nyinyi. Simafahamu? Yani ile nasaha mimi kumpa yeye mpaka nyinyi musikie kuwa ninampa nasaha. Wallahi laqad kallamtuhu fima baini wa bainahu ma duna an aftah amran la uhibbu an akuna awwala man fatahahu. Wallahi nazungumza baina yangu mimi na yeye tu, na Allah ndiye shahidi wetu, na sitaki kufungua mlango niwe mimi ndiye wa kwanza kufungua mlango kama huo wa kuwatukana viongozi na kuwazungumza mbele za watu na nini. Funga mlango. Ikaleta mapinduzi katika serikali ya Kiislamu, ikaleta balaa. Siwezi kuwa mimi wa kwanza. Alhadith. Kisha akataja maneno Ibn Hajar, kisha mbele akasema wa an Iyad ibn Ghanm an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala. Na hii hadithi naomba muisikilize makini, ni hadithi sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tuache hamasa. Unajua mara nyingi utaona watu ikija katika jambo la viongozi wana hamasa kweli kweli. Taratibuni, dini yetu imekamilika alhamdulillah, kila mali tumepewa mwelekezo, usichanganyikiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man arada an yansaha as-sultana bi amrin, yoyote anayetaka kumnasihi kiongozi kwa jambo lolote lile, ameliona la makosa, ataka kumpa nasaha, fala yubdi lahu alaniya, asifanye hivyo kwa kudhihirishia watu wazi, akaanza kumzungumza mbele za watu, mwizi, fisadi yule, yule kadha, yule, mbele za watu. La, mambo hayaendi hivyo. Walakin liyakhudh biyadihi fayakhlu bihi, amshike mkono akae naye pembeni, e bwana, kuna jambo fulani bwana tumeliona bwana si zuri, haifai bwana ile. Kuna jambo lingine lile tumeliona, Allah kuwafikishe bwana, wachana nalo lile, ili tumeliona si zuri. Fa in qabila minhu fadhak, akimkubalia alhamdulillah, nasaha imefika. Wa illa kana qad adda alladhi alayhi lahu, na ikiwa atakataa nasaha zake, yeye ashafikisha kile ambacho ni juu yake kukifikisha, kwisha basi, amefuata basi ni kheri kwake. Hakufuata, wewe huna zaidi ya kuwa umeifikisha ile nasiha, tosha. Usitoke nje ukaanza kusema nishakaa naye lakini asikii. Sasa wewe unataka kufanya izara wewe, hiyo si nasaha hiyo sasa. Ama huenda alafu ukaja alhamdulillah, basi tulikwenda tukakaa na kiongozi tukamwambia hivi na hivi na hivi, sasa tunasubiri tumuone atafanya nini. Hapo basi pia hakuna siri hapo, ushaweka paruanja wewe. Kwa hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na viongozi ni binadamu, viongozi ni binadamu. Sheikh akasema min al-ma'lum anna ayya insanin idha kana 'indahu naqsun yuhibbu an yunsaha birifqin walin. Ni jambo lajulikana, kila mtu akiona upungufu apenda aambiwe kwa upole, si ndio? Aambiwe kwa maneno mazuri, wewe mwenyewe. Wa an yakuna dhalika sirran, pia apendelee iwe ni siri, hata kama ansema wazi, kama wajamaa, mbona mwazungumza wazi wazi, na yeye anazungumza wazi, ambapo si sawa kumwambia kwa siri, sawa ni kumwambia na kumrejeshia kama vile alivyozungumza kwa wazi. Lakini wao si ndio wanaopigania, si angemwambia kwa siri, hamtaona leo, mbona yeye hayafanyi haya ya siri, tena katika mahali ambapo atakikana afanye kwa siri kisheria. Mbona ambiwi kwa siri? Kila mtu ataka kuambiwa kwa siri, sio? Fa'alayhi an yu'amila an-nasa bimithli ma yuhibbu an yu'amiluhu bihi, basi na yeye pia awaamilie watu, amile na watu vile anavyopenda yeye kuamilia watu, amile na yeye. Huwezi kumtukana kiongozi wewe, wamtukana kisha wewe atakaoambie pole pole bana, na nasaha kando, sio? Lakini yule kiongozi si binadamu kwani? Yeye pia binadamu, ana hisia kama vile mimi na wewe tuna hisia. Na najua wako baadhi ya watu tuona wawapigia debe viongozi wale. Lakini Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema kana al-akabiru min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yanhaunana an sabbi al-umara, walikuwa wakubwa zetu katika masahaba wa Mtume sallam. Anas sahabi asema wakubwa zetu katika masahaba wa Mtume sallam walikuwa wakitukataza sisi kuwatukana viongozi, kuwatukana watawala. Kwa haya masala si kuwa wafuata matamanio ya nafsi ama waridhia yale waliokuwa nayo viongozi katika ufisadi pengine, ama kweli wala mali ya umma ama nini, haimaanishi wewe waridhia, lakini kuna sheria ambayo ya kudhibiti haya mambo yawache. Kwa masahaba walikuwa hili jambo wakilikataa na wakilikataza. Ibn Umar radhiyallahu anhu asema, na hiki kisa pengine nitamalizia kisha niingie katika muhadhara. Jaani rajulun min al-ansar fi khilafati Uthman fakallamani, alikuja bwana mmoja katika Ansar wakati wa khilafa ya Uthman kunizungumzisha, nazungumza na mimi. Ibn Umar asema sahaba, fa idha huwa ya'muruni fi kalamihi bi an a'iba ala Uthman, mara namsikia katika maneno yake aniamrisha mimi nimtie dosari nani? Khalifa Uthman radhiyallahu anhu. Fatakallama kalaman tawilan, akazungumza maneno marefu, mimi namsikiliza tu. Wa huwa mru'un fi lisanihi thiqalun wa lam yakun yaqdi kalamahu fi sarihin ay bisur'a, na bwana huyo alikuwa na uzito katika ulimi wake, kwa hivyo maneno yake alikuwa hayamalizi haraka, na msubiri amalize. Falamma qada kalamahu qultu, alipomaliza maneno yake nikamwambia, inna kunna naqulu wa rasulullahi hayyun, sisi tulikuwa tukisema na Mtume sallam akiwa hai, afdalu ummati rasulillahi ba'dahu Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman. Tulikuwa tukimtaja Uthman katika wabora wa masahaba wa Mtume sallam watatu. Wa inna wallahi ma na'lamu Uthman qatala nafsan bighairi haqqin wala jaa min al-kaba'iri shay'an, na sisi wallahi twajua Uthman hajaiua nafsi yoyote bila ya haki, wala hajafanya dhambi yoyote katika madhambi makubwa kama mnavyodai nyinyi. Walakin, hapa sababu sasa kwa nini hawa jamaa washambulia viongozi? Walakin huwa almal, zalat ni senti bana, hizi ndio zawatia watu hasira. Ndio mtaona wakizungumza hao hawasemi bwana, kwani wewe unkatazwa kuswali na kiongozi, unkatazwa kutoa zaka, unkatazwa kufunga? Wala pesa, wala pesa. Kumbe ni hii ndio inaofanya watu wapige kelele. Ibn Umar anamwambia walakin huwa hadha almal fa in a'takumuhu raditum, akiwanyoshea mkono akiwapa mtamridhia, mtasema yule hakuna kama yule bwana, usidanganywe bwana, mtu wa kheri, mtu mzuri, akiwa ameonyoshea mkono. Wa in a'tahu aula qarabatihi sakhittum, na kwa mfano akawapa jamaa zake wa karibu mkasirika. Inma turiduna an takunu kafaris warum la yatrukuna lahum amiran illa qataluhu, nyinyi mwataka kuwa kama Faris na Rum, Persians wale na Waroma, hawawachi kiongozi isipokuwa watamuua. Qala fafadat aynahu bi arba'in min ad-dam' thumma qala allahumma la nuridu dhalika. Lakini yule bwana alikuwa ni mcha Mungu, akalia aliposikia yale maneno, akasema wallahi hatutaki itokee hivyo, kila kiongozi akija tumuue, hatutaki. Ibn al-Mubarak asema man istakhaffa bil ulama dhahabat akhiratuhu, mwenye kuwadharau wanawavyuoni akhira yake itakwenda, ataikosa akhira yake.
Waman istakhaffa bil umarai dhahabat dunyahu, na mwenye kuwadharau viongozi ataikosa dunia yake, dunia yake itakwenda. Waman istakhaffa bil ikhwani dhahabat muru'atuhu, na ikiwa utawadharau wenzake ni murua na vile anavyotakana mtu awe na heshima ni itaondoka, wewe ndio utakayedharaulika. Kwa haya nimependelea niyatangulize sababu ni mambo muhimu sana kuyafahamu. Kwa tumetaja khawarij nani, tukataja kuwa viongozi huwa namna walivyo raia. Ikiwa ni wema Allah atawekea viongozi wema, ikiwa ni waovu Allah atawasalitishia dhalim juu yao kama wao. Kisha tukaeleza hapa njia ya ahli sunna katika kuwa nasihi viongozi. Mtu kuna wengine wasema khariji lazima awe ametokana nini na silaha, lakini ya maneno tunazungumza bwana, mshamuita mtu kuwa na chembe chembe za ukhawariji, wana ukhariji aswa. Sasa yawezekana mtu kuwa khariji kwa maneno hata asipotoka na silaha. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wasema بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقسم قسما. Mtume sallam alikuwa yuwagawa ghanima, zile ghanima akawa wale almuallafatu qulubuhum, wale waliosilimu karibuni, wale katika wakubwa wa makabila, akiwapa zaidi ili kuwapendezea nini Uislamu na watu wao wazidi kusilimu. Atahu Dhul Khuwaisira wa huwa rajulun min Bani Tamim, akaja bwana mmoja ajulikana kama Dhul Khuwaisira katika kabila la Bani Tamim. Faqala ya Rasulullah i'dil, ya Rasulullah fanya uadilifu wewe. Amwamrisha uadilifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala wailak wa man ya'dilu idha lam a'dil, nani atakuwa mwadilifu ikiwa mimi sifanyi uadilifu? Qad khibta wa khasirta in lam akun a'dil, umepata hasara na kuambulia patupu ikiwa mimi sikufanya uadilifu. Faqala Umar ya Rasulullah idhan li fihi fa adrib unuqah, ya Rasulullah nipe ruhusa bwana, kate kichwa mbali, kate kichwa huyu akwambia maneno haya mbele yetu, niambie sasa hivi ya Rasulullah, niamrishe. Ilikuwa ile ofa iko kwa Umar radhiallahu anhu kila wakati, kukaribu pale, sema tu mimi namaliza, hata hujamaliza mimi nishamaliza mbali. Faqala da'hu, tu sana kumwambia mwache. Fa inna lahu ashaban, huyu ana wenzake watakuja. Yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim wa siyamahu ma'a siyamihim, atadharau mmoja wenu sala yake akiangalia sala zao na saumu yake kwa saumu zao. Yaqrauna alqur'ana la yujawizu taraqiyahum, wataisoma Qur'an lakini haipiti kwenye mitulinga yao, hawafahamu chochote. Yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, watoka katika dini kama vile chembe ile ya mshale inavyopita kwa kiwindo. Upiga vizuri vile yaweza kumdunga yule kiwindo kwenye tumbo ikatoka upande wa pili, namna hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita kwa sifa nyingi, na katika sifa zao ni sufahaul ahlam hudathaul asnan, ni mijitu pumbavu, akili zao ndogo, hawafikirii mbele, hawafikirii yale mafsada yanayotokea watu wakimwangusha mtawala, hawafikirii hivyo. Kisha ni watoto wadogo, kwa sababu watoto wadogo mara nyingi ndio wanaochezewa na fikra kama hizi, na nyote haya mwayafahamu. Hata ilipotokea fitna ya Khawarij walikuwa hawendi wazee, vijana ndio wanaochukuliwa. Wale watu walepua lepua, ua pana wacha piga wale, mwajua. Baada ya kuyafahamu hayo, sasa tuje kwa huyu bwana tumuone namna gani ameafikiana na hawa watu katika yale anayoyazungumza kwenye hutuba zake. Na sisi tuwaweka haya wazi kwa sababu kuna watu walikuwa wakikaa chini yake na hawajui kuwa yuwaelekeza huko, ili mfahamu. Naomba audio namba 1.
Wewe uone ufisadi uliopo leo?
Huleti mzigo wewe, kontena yako serikali itakwambia ina nini ndani, kwanza tuandikie. Hanisha kuandikia ina friji, ina TV, ina hii. Niambie na TV ulinunua na ngapi kule? Nikuandikie na TV nilinunua kwa $100 zote. Kisha kukata na ushuru, kuja ukipiga hesabu pesa ulizotoa kununua vile vitu kidogo, pesa za ushuru nyingi. Huo ushuru unaochukuliwa na serikali, mimi huwa napata service gani? Kama ni gari sina amani nayo, nikiiweka itavunjwa vioo. Kama barabara, baada ya mwaka lazima nibadilishe shoksi zote mimi. Sasa huduma gani mimi hupata? Huu ufisadi ulioko leo, kila kitu kitu kidogo, kitu kidogo. Hii ndaa. Hii ni ndaa. Serikali inapoimarisha nchi yake na wananchi na wafanyakazi na wakati wakapewa haki, mtu apewa chakula chake, mtu angaliwa hali yake ya afya, mtu watoto wake asomeshewa, mtu ana na credit kwa uchache ana $500 kwenye credit card. Na mimi nawakariria yale usema, lakini riba, mimi sitaki huko, tengezeni yenu ya Kiislamu. Mimi naomba mambo watu wanavyo. Mtu na zaidi ya hayo ana credit ina $500 ndani. Huo atataka hongo lako, umhonge nini? Mtu ameshiba, wamhonga.
Nasema huyu bwana ashambulia serikali hapa katika upande wa uchumi. Mwanzo tumfahamisha kuwa khutba za Ijumaa watu wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wende kusikiliza. Akasema fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', wakimbilie katika utaji wa Allah. Hukuambiwa katika khutba ya Ijumaa badala ya kuwakumbusha watu akhira, ama ukawakumbusha yanayojiri katika mujtamaa, lakini kwa njia ya kisheria na kuwapa watu moyo, sio kuwatisha watu tamaa. Hukuambiwa kuwa ile mimbar kazi yake ni kueleza wizi unaofanywa na serikali. Faida yake ni nini? Nimeona faida. Najua kuna wengine wanasema angalia iwatetea yule. Hebu tokuuliza wewe unaitetea wewe, umpata faida gani hapa? Mbali na kutiliwa chuki dhidi ya serikali. Na hapa tukisema haya hatuna maana kuwa kile kinachofanyika ni halali. Eleweni vizuri. Kuchukua kama ushuru ama nini, hatuzungumzie haya sisi. Lakini kuna maana gani ya kuyaeleza haya juu ya mimbar? Ikiwa huyu bwana alikuwa ni mkweli, usawa ni alikuwa fanya nini? Usawa angeenda sehemu husika akayataja hayo, sio kushambulia juu ya nini? Juu ya mimbar. Pili, kule kukuza upungufu wa serikali, sijui amaanisha nini huyu bwana. Una maana gani kukuza? Alhamdulillah, wallahi ni mtu labda hana shukrani, lakini ile amani na neema tulionayo kweli, kuna sehemu nyingi sana watamani tuwe kama hii hali ambayo sisi tuko leo. Neema ya amani iliyoenea, twaswali swala zetu kwa jamaa. Ni wewe mwenyewe tu utaki kuja msikitini kuswali, shauri yako, lakini watu waswali msikitini, adhana zaadhiniwa na sauti watu wasikie wakiwa nje. Hii khutba ilikuwa iwasifu Amerika, yani mafunzo aliyopata Amerika. Sasa apima kule kisha apima na hapa, si mfahamu? Kisha ndio iwaishambulia hii serikali ya hapa sasa, yani apimisha kule na hapa. Haya, hapa kuna nini? Ndio alikuwa yazungumza haya. Hivi kule ulikotoka waweza kuadhini adhana ikasikika nje kule ulikotoka? Sasa we huoni kuwa uko kwenye neema Allah subhanahu wa ta'ala? Da'wa wafanya, hakuna mtu ya kushikilia, sema hiki. Wallahi ikhwani, kuna baadhi ya nchi za Kiislamu huwezi kutoa khutba mpaka uende ukaichukue wapi? Kwenye wizara. Nachukua kwenye wizara ndio usome, tena usome vile vile ilivyoandikwa.
Wewe alhamdulillah wakaa chini hujue hata utatoa maudhui gani khutba ya Ijumaa. Neema, tumia basi neema kwa njia nzuri, usilete uharibifu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Hivi alhamdulillah watoto wasoma kwa amani, waenda ukiwa moyo wako baridi, kuna amani, alhamdulillah. Lakini jamaa apenda kukuza bwana. Hebu angalia huu mfano aliotoa. Asema yeye kila mwaka abadilisha shocks zote tena za gari kila mwaka. Billah alaikum, ili jambo kweli hili? Kwani mwenye gari yeye peke yake? Si watu wengi hapa wana magari hapa. Hebu tuambieni, kila mwaka kweli mwabadilisha shocks zote? Allahu musta'an. Na ajabu iliyoko, kwani kikweli jamani, wacheni kukanusha fadhila. Hamuoni kwa hizi barabara zatengenezwa? Zungumzeni ule ukweli. Wajua sisi tunkaa kazi yetu kuangalia huku kuna upungufu, kule kuna upungufu, kule kuna upungufu. Lakini ile kikweli, hii mitaa ilivyojazwa kabro kila mahali, sehemu ngapi ambazo kabla ya hapo ilikuwa hakupitiki, sasa hivi wapita kwa raha kabisa. Ni kweli ni uongo? Semeni natetea serikali, lakini najaribu kuwaambia kuwa hizi ni neema Allah ametupa, tusizidharau. Wale ni sababu tu, lakini hizi ni neema zatoka kwa Allah. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Ikiwa wewe ni msafiri wa kwenda safari ya Tanzania hivi lunga lunga hivi, uliwahi kusafiri wakati ule wa mwanzo zaidi ya miaka 10 iliyopita, nenda leo kasafiri uone ile raha barabara ilivyotengenezwa mpaka wafika. Alhamdulillah ya akhi. Sasa uongo wa nini? Yako, lakini si hivyo bana, mfanya mubalagha bwana. Hebu nenda wewe barabara ya kwenda Lamu hivi uangalie mfikia mahali gani barabara. Alhamdulillah. Sasa kukuza kuza mambo ili kuwatia watu dhiki, wako kwenye neema na raha ya akhi, ya nini? Khutba ya Jumaa nini? Watu wawe na chuki na nani? Na serikali yao. Watu wawachukie viongozi, lakini hawajui fadhila isipokuwa wenye fadhila. Si Waswahili washawaambia fadhila mfadhili mbuzi, mwanadamu atakuudhi. Sasa sije ukawa katika hao wanadamu wa kuudhi, wafanyiwa kheri we huioni ile kheri. Kuna watu haoni kabisa, hawezi kuona maendeleo kabisa, ya, kama mfungwa macho hivi. Vile atakavyofanya yule kiongozi hawezi kuridhia. Au pengine yeye waishi mwituni, haishi huku kwetu tunakoishi. Hapa kwetu alhamdulillah, sisi twasema twashukuru na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuwaongoza hawa viongozi tulionao katika kuijenga hii nchi na kuleta maendeleo. Maadamu hawatuingilii katika dini yetu na da'wa tufanya, alhamdulillah, sisi tuwaombea dua Allah awaongoze. Allah awaongoze. Wewe kuwa na akili bwana, umepewa mambo mawili, ima walani ama uwaombee Allah awaongoze. Ukiwalani watakuwa maluni. Sasa ngoja maluni aje juu yako, utaona maluni ni nani. Na huku ukimwombea dua Allah atamuongoza, itakuwa ni khairi. Sasa wewe usochagua njia nzuri hii ya kuwaombea khairi Allah waongoze, yeye achagua njia mbovu ya kuwalaani. Ili iweje? Ili iweje? Ukitulaania hawa wazidi hivi walivyo, wazidi, mtaishi. Ndio yale sema, kwani tuko kaburini hapa? Ndio utakuwa hayo sasa. Kumbe aliyejikokea moto nani? Ni yeye mwenyewe, kwa sababu ya kutofuata njia za kisheria katika kuwanasihi viongozi. Tatu, ikiwa wataka uimarishaji wa serikali na mipangilio ya kunufaisha raia, kama ndio makusudio yako, basi suala hilo halijadiliwi juu ya mimbari ya Ijumaa bwana. Huwezi kusema juu ya mimbari ya Ijumaa kisha siku ya pili barabara ikatengenezwa. Barabara hazitengenezwi huko bwana, hazitengenezwi kwenye misikiti na hutuba za Ijumaa. Ungeenda katika ofisi husika ya serikali ukawapa zile njia nzuri ulizosoma Marekani, ukawapa Wakikusikiliza alhamdulillah, wakikataa wewe ushafikisha ajira yako kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna haja ya kuleta fitna katika umma, ukawa wazungumza wale viongozi kwa ubaya mbele za watu, kati ya watu dhiki na chuki dhidi ya serikali, jambo ambalo litaleta fitna katika mujtamaa. Kisha hapa mbele sikizeni atasema nini.
Huu ufisadi ulioko leo, kila kitu kitu kidogo, kitu kidogo. Hii ndaa. Hii ni ndaa. Serikali inapoimarisha nchi yake na wananchi na wafanyakazi na wakati wakapewa haki, mtu apewa chakula chake, mtu angaliwa hali yake ya afya, mtu watoto wake asomeshewa, mtu ana na credit kwa uchache ana $500 kwenye credit card. Na mimi nawakariria yale usema, lakini riba, mimi sitaki huko, tengezeni yenu ya Kiislamu. Mimi naomba mambo watu wanavyo. Mtu na zaidi ya hayo ana credit ina $500 ndani. Huo atataka hongo lako, umhonge nini? Mtu ameshiba, wamhonga.
Shamaliza. Haya. Wajua mara nyingi waambia ikhwa, we kama ni imamu msikitini afadhali ubaki na uimamu wako, nyamaze kimya pale paswalisha, fanya murajaa, somesha watu msikitini, usiingilie mambo huyaelewi. Hivi kuwa na credit card maana yake nini? Maana yake ni deni, wadaiwa, watumia kisha utalipa. Nani anakuambia wampewa? Yaani wampewa bure zile pesa, sio? So ushaita credit card. Credit card maana yake kile wanachokitumia watafanya nini? Watalipa. Sunge. Allahu almusta'an. Kwa hiyo ikiwa ni credit card hata Kenya ziko tena nyingi kweli, wacha ya $500, ya laki utapata. Wataka nenda benki. Credit card tu ndio inkushtua kwa Marekani. Ziko humu tu, ziko. Alafu ukaambiwa lakini riba. Jamaa asema tengezeni yenu ya Kiislamu. Kwani wewe ni nani wewe? Hebu tengezeni yenu nyinyi ya Kiislamu, sio? Na wewe ni nani? Wewe si Muislamu wewe? Sasa mbona waambia wenzako tengezeni yenu ya Kiislamu? Na haya mambo kuanzia mwanzo tulikuwa tukiyazungumza katika klipu nyingi, utamsikia kitaja akizungumza Uislamu, sijui ana nini, azungumza kwa ubaya kweli kweli. Tengezeni yenu ya Kiislamu. Na wewe nani? Ama wewe ndio yule imamu? Nyinyi Waislamu mna shida sana, mwataka hutuba za Ijumaa bure, mwataka uimamu bure, mwataka nsomeshe hapa bure, sio? Mna shida sana nyinyi Waislamu. Na wewe nani imamu? Sasa usishambulie watu ukawaambia maneno kama hayo. Wewe Muislamu pia. Na ndio maana usema atutia mashaka huko kushambulia Waislamu sana. Wallahu almusta'an. Na hapa adhihirisha ule ushamba. Kweli nakwambia, wallahi afadhali ubaki kama kina sisi. Ukiulizwa sijui. Wewe unataka kujua nini? Njoo hapa tusome Qur'ani, tutasoma masomo ya dini, nitakusomesha. Wanaambia mimi biashara sijui ya nini. Uingie katika kitu ukielewi. Kitu hakikuhusu wewe, achana nacho, waachie wenyewe watu wa dunia. Lakini kwa kuwa wewe wataka mimi huku huku niko na huku niko, hapo ndio waharibu. Kwa credit card pia ziko huku, mambo ni hayo hayo ya deni. Kambwa riba pia yawezekana kuingia katika riba kama walivyokuambia hao watu. Sasa usitutajie mambo kaona kama mbeo umekuja na jipya wewe ukaanza kuwashambulia watu hapa. Credit card ina $500, wacha hiyo $500, waweza kuweka 1000 hapa hapa Kenya na bado ukaiba. Ndio ya kuzuia wewe kuiba. Kuiba kutoiba ni nafsi yako wewe, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Naomba audio namba 2, naona wakati wasonga.
Lakini huu ufisadi ulioko wote kwa sababu ya ndaa ndio kisha uleta kuvurugika amani. Mtu hana chakula Sheikh, hana ili ashibe mpaka aje msikitini aibe kiatu ende akauze apate shilingi 2 ale salama salama, atoke. Akishikwa atatiwa na tairi ende akhera, na watakaompiga pengine Waislamu na wamuue azikwe.
Na anayeiba mamilioni atapanda kwenye jukwaa apigwe na makofi, mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa. Mwizi wa ulimwengu, mwizi wa mali za watu atapigwa makofi. Chokoraa maskini ya Mungu sababu ya njaa kaiba kiatu, tairi atachomwa, atauliwa. Hii mahali pa watu kuishi? Huu ndio ukweli. Tusiseme ukweli huu sisi.
Hapa mahali pa watu kuishi kweli? Muulizwa. Na iwaishi kisha hapa mahali pa watu kuishi, si waishi wewe. Unaishi mpaka sasa waishi. Lakini haya hivi twajua sisi sababu ya njaa nini? Wakati mwingine njaa yaweza kuwa ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshir as-sabirin. Ilikuwa hao waliopata huo mtihani wa njaa wafanya nini? Subra. Njaa haijakuwa ni sababu ambayo umeruhusiwa kisheria uende ukaibe mali ya mwenzako. Alafu wenye njaa hawana chochote cha kufanya isipokuwa kwenda msikitini kuiba viatu. Hao wevi. Kwani hakuona magari ataka kuoshwa akaosha akapata hizo shilingi mbili zako? Hakuona kuna biashara ngapi aweza kununua tomato kwa bei ndogo tu akaanza kuuza akapata faida kidogo? Kwani hamuwaoni watu mabarabarani pale wauza miwa shilingi 10 pale barabarani, lakini halali. Kwa kama ambaye waona ni sawa wewe, yule mtu akienda kwa sababu ya ndaa, yani aende akaibe viatu msikitini. Na huenda ikawa sababu ya ndaa yao ni madhambi. So pia madhambi ni sababu. Allah subhanahu wa ta'ala sema walau anna ahla alqura amanu wattaqu lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardh walau annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Lau kama watu wangeshikamana na sheria ya Allah kisawasawa, wallahi Allah angewafungulia baraka. Haya ndiyo maneno ya kuwafundisha watu siku ya Ijumaa, nyoyo zao zifungamane na Allah subhanahu wa ta'ala. Ile ndaa unayoitaja wewe uwaambie njia za kuipata ile shibe ni nyinyi kurudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah atakutengenezea mambo yako. Wakati mwingine Allah akupa mtihani ili urudi. Sasa kuna wengine hajapata fahamu bado, basi mvute kwa maneno mazuri na khutab ambazo zitaleta nyoyo za watu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hao Waislamu wewe unaowashambulia sema achomwe tena, watakaochoma pengine Waislamu, unaona? Basi hiyo khutba ungewatolea khutba kuwa haifai kuchoma watu kwa ajili ya viatu, si ungewafundisha hapo badala ya kuwashambulia? Ungewaambia kwa Waislamu watu hawachomwi, usiwakashifu, wafundishe, kwa sababu hamwafundisha hawajui, ndio maana wafanye hivyo, kwa sababu hawajui kuwa ni makosa. Alafu kuwashambulia viongozi kuwa ni wevi wa ulimwengu na wapigiwa na makofi juu, simama juu ya majukwaa, juu ya makofi. Jizuieni kidogo, nitazungumza kitu hapa sije mkacheka sana. Hivi ukitaja mfano huu sijui wakusudia nini Bwana Yusuf Abdi. Ukiwa unavyosema ni kweli na wewe waitakidi hivyo, pamoja na kuwa sisi twaona na tuitakidi ni makosa, basi hao wapigia makofi si wana afadhali? Wewe uliimba aswa, mjafahamu. Wewe ulikwenda kuimba, wenzako wapiga makofi. Ikiwa kweli hivyo unavyozungumza wewe na waitakidi ni sawa, sasa wewe hata ile batili yako pia huna mizani ya kuipima. Si ungeifanyia kazi hiyo batili yako? Ndio nawaambia hawa jamaa hawana misingi wanaotembea juu yake. Shambulia tu, shambulia tu, shambulia tu. Wallahu almusta'an. Audio namba 3.
Wana mali wallahi, wameshinda kutumia mali ile kufanya huu Uislamu. Leo utawali wamekuwa kama kondoo, hata wapende wasipende tutawaita makondoo. Wamesababisha leo umma wa Kiislamu kudhalilika hivi, na tuna kila mali sisi. Nani aliofaidika? Waliofaidika ni wengine.
Qur'ani yateremka kwetu sisi, wafaidika ni wengine. Hadithi ngapi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zenye maana kubwa kubwa, waja wao watuambia sisi mtume wenu Muhammad kazungumza haya, wao wanatafiti mpaka wanakwenda kufika kwenye sababu ya mtume wenu kuzungumza hivi haya maneno ni sababu 1 2 3 4.
5 6 7 8. Balaa tupu tu hizi wallahi, subhanallah. Haya, ameona kushambulia viongozi wa huku kwetu haijatosha, sasa akaamua kuvuka bahari mpaka Uarabuni huko, kisha akaanza kuwashambulia viongozi wa bara Arabu kule. Kwa hiyo umeona uwe mchochezi wa kimataifa, sio? Yaani hujatosheka kitaifa, sasa utaka kimataifa. Hapa kwenu hujatosheka kuchochea, sasa waruka na nchi za na hii ndiyo sababu iliyompelekea kufanya nini? Kufukuzwa pale Masjid Ibrahim pale. Amefukuzwa pale kwa sababu aliwashambulia kweli kweli wa Imarati siku hiyo. Shambulia vibaya sana. Na naona huyu bwana wewe wahimiza sana nasaha ziwe ni kwa hikma, lakini inapokuwa wanasihiwa ni viongozi, basi hata kuwaita kondoo ni sawa kwako. Tutawaita kondoo hata ukasirika, kondoo. Ah, kondoo bwana. Kondoo ongoza umma. Sema kondoo bwana. Ama kwa kweli hili wallahi ni la ajabu sana. Kwa wewe utakubali kunasihiwa hivyo Yusuf Abdi? Utakubali mtu akwambie wewe kondoo ama kuite mbuzi, mnyama tu kuite, utakubali hilo? Au hao viongozi si binadamu, hawana hisia wao? Ukiwaita kondoo wewe ni sawa, sio? Hawana hisia wale viongozi. Hivi wale viongozi wamemshinda Firaun na wewe umemshinda Musa, kama tulivyotaja ule mfano wa mwanzo. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Musa alayhi salatu wasalam, faqula lahu na Harun faqula lahu qawlan layyinan. Qawlan layyinan, si kuwaita watu kondoo, utawaita kondoo tena kwa hamasa na fujo na nini. Kwa hivyo umesahau hapo ule upole na hikma katika da'wa, kwa mara nyingi wao ulilia hilo. Alafu hebu niwaambieni kitu ni kiukweli, ile kiukweli yani, ikiwa huyu alikokwenda kule Umarekani kule kulimfurahisha sana ile mipangilio yao, mpaka credit card pia wapewa ya dola 500. Kiukweli wale wanshinda nchi za Kiarabu. Wewe wacha ndaa na ushamba huku kwetu, sio ndaa, sema ndaa, sio wewe ndo una ndaa na ushamba. Ushamshika mwemarati mmoja muwatin, ukamwambia vipi serikali yako, akakwambia siko radhi nayo. Ushamshika mmoja tu mwemarati, mshike bwana yule mwemarati, mwambie vipi, jaribu kumtukana kiongozi wake uone kama upigwe khuruj bila auda. Uanze nisamee, takwenda Dubai. Wallahi alazim, yani viongozi wao wanavyoangalia wale raia wao kiukweli, waje tuzungumze ile reality, sio taka reality, ule ukweli. Kuna nchi duniani zinazoangalia raia wake kama nchi za Kiarabu. Wacheni mambo yenu bwana, tuwateni sisi wa Yemen, msituhesabu sana hivi, tuko karibu na Afrika, lakini kule kwengine wewe vipi bwana? Wallahi waangaliwa vizuri, kila mwaka waingiziwa pesa, si credit card. Kikweli raia wapewa senti kikweli, na hayo tuna ushahidi nayo, na hayo ya dola 500 tu ya juu yayo, kama kweli si kweli Allahu a'lam. Lakini haya tuna ushahidi ya watu ambao tuwajua, tunao sisi marafiki zetu ambao ni wa Imarati, wa Saudi, wa wapi, tunao tuwajua, na yeye pia nao bila shaka. Kwa huko pesa zapewa kikweli bure. Hapa kwetu hapa ilikuja time wakati wa corona kwa mfano, watu walikuwa wakitumiwa pesa, sio? Wengine hawaamini pia kama wanatumiwa pesa. Ndio sijekawa navutiwa ama ziletwa, haamini.
Kule watu wapewa kikweli, yani vile watu wanasuu dhann na serikali mpaka wakipewa pia waona hawakupewa. Kule watu wapewa, alhamdulillah, serikali yawaangalia, wapewa majumba, wapewa pesa, waangaliwa vizuri, wakifanya kazi mshahara wao serikali imewekwa silipo chini ya hapa, hawa ni watu wa hapa, kwa hiyo mshahara wao lazima upite kiwango fulani, serikali yao yaangalia. Sasa kama wewe una hasadi yako ni wewe mwenyewe, lakini wao wamjipanga. Na kama uamini, mshike mwemarati yoyote mkono, muulize uko radhi wewe na serikali yako, badala ya kuingilia wewe uko Kenya huku kafanya kiherehere. Uliza wale wenyewe, mwasemaje huko, kwasemaje? Kwa usiingilie mambo usiyoyajua. Na wewe ni kama nani uanze kutathmini nchi za watu? Mambo hayakuhusu, achana nayo. Alafu ni kweli kudhalilika kwa Waislamu sababu ni viongozi wa nchi za Kiarabu? Hivi una uhakika juu ya hilo? Ushapitia hadithi nyingi ambazo Mtume sallama ametaja sababu za udhalilifu wa umma wa Kiislamu, kama hadithi idha tabayatum bid'ina wa akhadhtum adhnab al-baqar wa raditum biz-zar' wa taraktum al-jihad fi sabilillah sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Kwa hivyo sababu kumbe ni watu kuiacha dini yao wakatanguliza dunia. Je, wewe ni katika unaowaelimisha Waislamu dini yao sahihi ukawarejesha katika dini yao ili wapate izza, ili wafaidike na Qur'an na hadithi kama ulivyotaja? Wengine ndio wanaofaidika, wewe wafundisha watu wafaidike. Hebu tuompa homework ndogo tu, ataje ratiba yake ya darasa na vitabu anaovisomesha, kisha wale fanatics, manake wako wengi fanatics wakereketwa, ambao wakizungumza huwa wapiga kelele, wengine watuma ma message nini, wewe shekhe, wewe watakana utubie, mshamwambia shekhe wenu atubie. Hao fanatics hao wako angalau waweze kujua wana shekhe mkombozi atakayewaelimisha wakajielewa. Ama hilo watakulipeleka pia lawama viongozi wankuzuia kufanya darasa. Somesha watu kama ni mkweli. Ama hao viongozi wankuwa walimu wa shanzu ndio waje tusomeshe sisi. Kwa hiyo kaa chini, kiongozi wa kikweli huanza na kwake. Mwanzo anza na kwako. Wewe msikitini hujaanza kusomesha, ushafika kushambulia na viongozi. Angalau basi tuonyeshe hata mwanafunzi mmoja tu ulimsomesha wewe akaja akawa yuwaweza kutoa khutba au kusomesha. Mwanafunzi mmoja tu, mmoja mmoja, si wawili, mmoja. Na tukikusudia wanafunzi hapa hatukusudii wale unaowachukua kwenye tamthilia za anashid wale. Basi watu wakipigana alafu wajide wapigana, uamue, alafu yuamue. Ati ndo hero huyo mtoto yaje amue. Au ndo wanafunzi? Poteza umri wa vijana tu. Mkisikia kijana na sauti nzuri ya Qur'an, wewe wajua wewe wafaa kile kibati fulani kukiimba wewe. Ukikiimba kile, nyinyi mna adabu nyinyi. Yosoma kitabu cha Allah, mtaka kumpeleka kwenye kuimba. Naomba audio namba 4 nimalizie.
Hii ndio aina ya wanawachuoni wa daula, hawasemi kitu. Bali mmoja wao alijitokeza saa akasema wali wa amr akatoka kwenye TV kila siku nusu saa akawa yuwazini, pornography ndo maana yake. Atoke kwenye shasha, kwenye kioo cha TV kila siku nusu saa yuwazini, ama afanya uliwatwi, asiambiwe kitu. Msimpinge, msimpinge hadharani, yani msipinge hayo mambo. Hayo pia wameshayasema. Lakini mwanachuoni mwenzao, msomi mwenzao akakosa kwenye jitihada ndogo, watamfanyia tashhiri dunia nzima kwa kumtaja na majina. Sa kafanya hivi, kafanya hivi. Lakini yule wali wa amr azini, aibe, adhulumu, afunge watu ambao ni innocent, afanye yote, ageuze kila kitu, bendera yenyewe ya la ilaha illa Allah iwe ni mkombofu kwenye viuno, wanawake wakatisha pia ni sawa.
Allahu musta'an.
Hapa zaidi awashambulia ulama kuwa ni ulama ud-dawla. Na la kushangaza, kabla ya hapo alianza maneno kuwa Sheikh Ibn Uthaymeen asema wanaoviona wamegawanyika vigawanyo kadhaa, kisha akataja vile vigawanyo na kuna ulama ud-dawla, wanaovioni wa dola wa nchi. Hawa kazi yao, fatwa yao ni vile anavyotaka nani? Kiongozi. Mwanzo hii tuhuma, na sisi tuwafahamu kuwa yokusudia wanaovioni wa mamlaka wa Saudia, sababu hakuna bendera duniani imeandikwa la ilaha illallah isipokuwa ile peke yake. Sheikh Al-Luhaidan rahmatullah alayhi, kuna maneno usema kuwa mimi niko katika lajna daima miaka zaidi ya 30 wakati ule akizungumza, wallahi asema tujawahi kuambiwa siku moja jambo fulani toeni fatwa hivi au vile. Sisi tutoa fatwa kulingana na kile tunachokiona ni dini, lakini kwa sababu zile fatwa haziafikiani na watu wa harakati kama wanaharakati kama hawa vile wanavyotaka wao, basi imekuwa wale wanaovyoni ni wa daula. Kwa kiongozi afanye atakavyofanya, yule kiongozi asiambiwe chochote. Kwa hivyo kwa hilo, kama ulikuwa kwa mwanzo wa muhadhara tumeeleza hayo namna ya kumnasihi kiongozi. Kwa hilo hawa ni viongozi na ni wanawavyuoni wa daula. Mwanzo kabla sijaingia kueleza hayo, huku kupiga mifano michafu michafu ambayo huyatumia katika kuyataja kwenye khutba hivi, na mifano hii yeye wajaribu kuifanya mikubwa ili kama ambaye iwe yule mtu akifanya hivyo atakuwa ametoka nini? Ametoka katika Uislamu. Sikizeni niwaambie kitu. Tuache hamasa kando. Hebu tuache ilmu ihukumu. Hivi kwa mfano mtu akafanya kweli vile alivyosema yeye, azini nusu saa kwenye TV sijui nini vile anavyozungumza yeye, ashakuwa kafiri? Si niliwaambia huwa ana chembe chembe za kikhariji. Sikizeni, hakuna ikhtilaf baina ulama kuwa hata kiongozi akifanya hivi haifai kutoka nje ya taa yake. Na kama mtu ana maneno, ni mfano tu mchafu yeye anataka kupiga, kama ana maneno ya mwana wa chuoni yoyote anayemuunga mkono haya anayosema mwana wa chuoni wa sunna, atuonyeshe mmoja, atuonyeshe huyu hapa ansema akifanya hivyo kiongozi azungumzwe mbele za watu, asipewe nasaha kwa siri kama alivyosema nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyotaja hadithi mwanzo wa muhadhara, kwa njia ya kumnasihi kiongozi ni kwa siri. Sasa yeye ameupiga mfano huu mchafu, kisha akasema haifai kumkataza kitu kama hiyo, kumkataza. Kumkataza yafaa, lakini kwa njia ya kisheria. Nani aliyekuambia haifai kumkataza? Usawa na uwajibu wako ni umkataze, lakini si kwa kupiga kelele mbele za watu, kumfuata, kumwambia kama alivyokueleza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini yeye ataka kubeba hisia za watu na kuamsha hisia za watu na kuchafua jina la salafiyin, kuwa hawa waambia watu wawatii viongozi hata wakafanya watakavyofanya. Sio, mmefahamu? Kabla ya kwenda kwenye nukta ya pili katika kuyarudi maneno yake, nataka niwaeleze nani aliyesema maneno haya, na wakumbusha tena. Yeye amesema Sheikh Ibn Uthaymeen wasema, si ndio? Mwanzo alianza hivyo. Ile clip ilienea kila mahali, ile imekwenda wasema wenyewe viral, forwarded to many. Nafikiri akiona ile furaha, kumbe hajui yatumwa kwa masalafi tu. Oh, msikie wasema nini? Msikie wasema watumiana. Haya jamaa, tumpangieni huyu vipi? Kisha ndo waanza kutandikwa. Huyo huyo Sheikh Ibn Uthaymeen asemaje katika swala hili? Nipe klipu ya 5. Sikiliza.
لو كان ولي الأمر فاسقا يشرب الخمر ويزني ويلوط ويظلم ويفعل كل منكر إلا الكفر، فإنه لا يجوز الخروج عليه، بل تجب مناصحته ودعاء الله له. هذا الإمام أحمد رحمه الله إمام أهل السنة آذاه السلطان وسحبه في الأسواق وضربه بالسياط حتى يغمى عليه، وهو يقول رحمه الله: لو أعلم أن لي دعوة مستجابة لصرفتها للسلطان، لأن بصلاحه صلاح الأمة. هؤلاء الذين يعرفون شريعة الله ويعرفون منهاج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kwa wale walioelewa washaelewa jawabu. Ibn Uthaymeen asema lau kama kiongozi angelikuwa ni mwizi, mzinifu, afanya uliwati kama alivyotaja yeye, afanya kila munkar, muelewa maana kila munkar, kila munkar ufanya maadamu si kufuru, basi ni wajibu kumpa nasaha kama vile alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siri, na kumuombea dua Allah amuongoze. Kisha akatoa mfano mzuri wa Imamu Ahmad. Alifungwa jela, aliburutwa masokoni, alichapwa, akafanywa alivyofanywa, lakini hisia hazikumpeleka yeye katika kwenda nje ya taa ya kiongozi, mpaka kufikia kusema lau kama najua nina dua ambayo itakubaliwa nikaambiwa niiombe, basi ningeipeleka kwa kiongozi, ningemuombea kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu akitengenea yeye utatengenea umma. Hawa ndio wana wa vyuoni, achaneni na watu wa hamasa. Atumia maneno ya Ibn Uthaymeen na sisi tunamjibu kwa maneno ya Ibn Uthaymeen. Na sasa ukitaka kujua hawa ni waongo, sijui walitoa Dauratul Allama Sheikh Ibn Uthaymeen. Hiyo Ibn Uthaymeen asema hivyo, msemaje? Na nilikuwa nikiwaambia wakati mmoja, hawa waongo hawa wasema tu wajinasibisha na wanavyuoni, wala hawafuati wanavyuoni wanavyosema. Haya, yale maneno aliyoshambulia yale alikuwa mshambulia nani? Si Sheikh Ibn Uthaymeen. Huyo huyo ambaye watumia maneno yake pale amshambulia pale pale. Na ushahidi huu tumekupa kwa sauti ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Hapo utajibu nini? Kutompinga kiongozi hadharani ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanaokuambia hayo sio kuwa wanaokuambia hayo kwa kiongozi anasihiwe kwa siri, sio kuwa wana maslaha na wale viongozi, bali kinachowadhibiti ni nusus za Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu wajua kuna maslaha gani ambao tunao kwa viongozi. Hatuko kwenye mambo ya kura wala hatujishughulishi. Nyi mwajua walio na maslaha na viongozi, mpaka magari yao na nini wakayatumia kwa mambo hayo ya kisiasa. Lakini sisi tuyazungumza haya ni sheria ya Allah. Hivi ndivyo Allah na mtume wake sallam walivyotuelekeza, si masala ya kufuata hamasa. Akipingwa kiongozi hadharani, ndugu zanguni, wallahi athari yake ni mbaya sana. Hivi huu ndugu yetu haoni mfano hai katika asri ambayo sisi twaishi? Hebu angalieni Libya iko wapi leo? Na Syria iko hali gani leo? Leo watu wamekuwa wafanya michango kila siku, bwana, watu wako kwenye baridi, watu wapata dhiki, watamani lau kama wangelirudi katika nchi zao wakati urudi nyuma na dhulma yule kiongozi, lakini wakae na amani na dhulma yule kiongozi, lakini wako kwenye nini? Mukhayamat huko, ni marefugee, waishi na dhiki, wengine hufa mpaka kwa baridi. Haya, Yaman hali yake ikoje leo? Anenda Iraq hali yake ikoje? Ama nyinyi mkitaka umaarufu ndio hujifanya kulilia hali za nchi za Waislamu, utawasikia mchango jamani, Suria watu wafa. Sieha hakutoka hapa kapiga kelele kabla ya Eid al-Fitri ya mwaka jana kuhusu Gaza, wakatoka na miji bendera, Allahu Akbar Gaza. Kuna nini na kelele zenu nyinyi twawajua. Huyu anayewashambulia hawa maulama wa Saudia kule, usifanye sisi wajinga tuelewe, tukuelewa unaowakusudia nani.
Yeye na mashekhe zake ambao yeye wawaitakidi ndio maulama wale waliosema hata wakifungwa, msikia maneno yale, wakifunga watu kwa dhulma, wale waliofungwa ndio mambo yao haya ya kutia fitna na kutia watu moto ili watoke nje ya serikali zao. Salman al-Auda akiwa mmoja wao. Sasa wacha tuwatajie mashekhe wao tuwashambue. Salman al-Auda, kuna klipu katika YouTube, alikwenda ziara kwa Gaddafi aliyekuwa rais wa Libya. Wakati ule serikali ya Libya iko vizuri kabisa. Akarudi akamsifu, pamoja na kuwa al-lajna daima walimkufurisha Gaddafi. So zungumza maneno ya kufuru ajali, na wakaenda kumpa nasaha na kumsomeshia hujja, akafanya inad, wakamkufurisha. Huyu bwana arudi amsifu, na kwenda kule nikaona hali nzuri, watu wako hivi, watu wako vile. Serikali ilipoanza kupenduliwa penduliwa Libya, akapigiwa simu na wamwita Saiful Islam, sio mtoto wa Gaddafi, akamtaja pale, ati aniambia mimi, ajisifu sasa, aniambia mimi nitoe kalima kuwatuliza watu kule, namwambia siwezi kuwa khain, si maneno kama hayo. Yani ajiona yeye shujaa, watu wa maneno, watu wafanye nini? Wapenduze serikali zao kule. Mpo na huku yuwafanya khiana katika nchi yake, atakayependuliwe pia Saudia pale. Wewe usifanye mchezo, la tuanid man idha qala fa'al, usifanye inad na kiongozi shekhe. Wewe una nini wewe? Wewe una nini wewe? Zungumza asri magharibi ifiki ushakufulia mbali. Kwani washindwa kufanya hivyo? Usifanye inad na kiongozi shekhe. Wewe una nini? Kelele tu ulizonazo tuna kierere tu. Waweza kusimama wewe na jeshi zima la serikali hapo kaanza kupiga kelele, jiona shujaa. Na watu walivyo, subhanallah, watu walivyokuwa hawana mizani za kisheria, watu kama hao ndio onekana nani? Shujaa yule bwana, haogopi bwana. La yakhafu fillahi lawmata laim. Khariji muovu huyu, lakini aonekana yeye shujaa, akatiwa ndani, madhulum, andhulumiwa, andhulumiwa. Jamaa, klipu ziko wazi, watia watu fitna na wao ndio sababu. Haya basi, kuna mwingine tu Yusuf al-Qaradawi, mtamsikia katika khutba zake Sheikh Yusuf al-Qaradawi mwenyewe yule ajiita yeye ni katika khutabaul fitna, ni katika watu walio na mchango mkubwa sana katika kuangusha serikali za nchi za Kiislamu. Huyu shekhe wake pia Al-Arifi na khutba yake Nariya Misr, wa hadhihi fatwa likibar alulama, kisha watajwa kibar alulama nani? Au kibar alulama ni maikhwani tu, mijitu mijambazi jambazi huko imekaa ikaandika fatwa ala aljihad fi Suria annahu yajibu aljihad, hivyo basi watu Allahu akbar, na yeye hata hatua moja afiki Suria, yuko pale pale, wala watoto wake hawendi, yuko mle mle tu. Nyinyi nendeni, nendeni, ukhruj. Kisha akatoa ile hutuba yake, ukhruj ukhruj. Jamaa wakatoka wakaenda kweli. Wao wajua wanatoka kwenda wapi? Wanakwenda Turkia, kwenye yale mabustani muona kwenye YouTube pale wateza mpira mashekhe na kanzu zao, hata ule mpira hawaujui pia, basi tu na sisi tumo pia mpira bwa mandole tu, kwani hatuwaoni? Arifi huyo Nabil al-Iwadhi, mashekhe wake mimi nawatajia wote, muulizeni kama yao wakataa. Hadhihi thawrat, hurufu alhams wewe unaifanya qalqala wewe, salala hadhihi thawrat, shike huku yajisifu na nini, asifu nini? Mapinduzi yaliyofanywa katika haya. Mwingine na msaujina yuko Saudia kule, asema kwani watakufa watu wangapi Suria? Watakufa watu kama milioni 1. Mashaallah, mamama wa kule Suria kwa mwaka mmoja tu watazaa wataleta zaidi ya milioni 1. Kwani nkuku? Wallahi, ha? Al-Jubailan anasema hivyo, Al-Jubailan anasema hivyo. Yani watakufa wajua watu milioni 1, Waislamu milioni 1 wafe.
Inna lillahi. Hao jamaa wana huruma, ndio mashehe zao hao. Si nyinyi mtaka upenduzi? Zikapenduliwa serikali Suria wote, kina Aidh al-Qarni pia nani, wakapendua serikali Libya, wakawafurahia Misri, ametolewa Hosni Mubarak. Aya, tukaenda huku kwingine Tunisia ndo kulikoanza, wakafurahia yale yaliyotokea kule Yaman, na alikuwa Qaradawi akizitaja moja baada ya nyingine. Sasa tuongoja Yaman ianguke, akianguka alhamdulillah, Ar-Rabi' al-Arabi, the Arabian Spring waita. Sasa baada ya hapo serikali zishafanya nini? Zishaangushwa. Jamaa sasa wamekaa kwenye mahema marefuji. Wallahi wachaneni na mapinduzi jamani. Na nyinyi wengine wafanyi biashara, alhamdulillah, mmeketi na amani, mfanye mabiashara yenu, mwasapoti watu kama hawa ambao watakuleta maafa. Sasa si kitambo namsikia mmoja wao asema, aina alulama, wako wapi maulama wasemi kitu? Angalia ndugu zetu walala kwenye mahema na nini. Si tutawaletea recorded fatwa ya Sheikh Al-Fauzan akiwaambia jamani, hii ni fitna, msifanye hivyo, msipendue viongozi wenu. Hatta buhat aswatuhum, ulama ad-da'wa as-salafiyya waliwapigia kelele mpaka sauti zao zikakatika. Jamani, msiende, msifanye hivyo, mutaribu nchi zenu, mutaleta maafa. Ulama ad-dawla, hivi hivi alivyozungumza Yusuf Abdi, ulama ad-dawla wasikiao, hatuonyesheni khairi iliyopatikana kwa hayo mlioatilia fitna, tuonyesheni khairi. Hebu tuonyesheni, kuna khairi Suria, kuna khairi Yaman, kuna khairi Iraq. Tuambieni hamasa zenu mlizokuwa nazo, mlikuwa muona watu wanafiki, wale ulama daula, wale kadha, tuonyesheni khairi moja. Sasa yale watakutuletea Mombasa hapa, wewe acha mchezo wewe, na alafu tukuache na sisi tuishi hapa. Wallahi hatukuache, tutawaambia watu huyu katika khutabaul fitna, mchungeni huyu. Maanake wao maandamano sawa, maandamano watu waharibu magari ya watu, wachoma, wafanya nini, kwao sawa tu. Haki yetu sio ndio yatukuliwa hivi haki ahili hatulikubali. Tuachie amani yetu bwana, tufanye ibada zetu, alhamdulillah. Kwa hivyo mtu au Muislamu mwenye akili apata ibra kwa yale anayoyaona. Na mimi huyu bwana nitakusema kitu, mimi naona upande wa elimu haumfai huyu. Nafikiri yeye yuwafaa kupanda jukwaa la kisiasa, manake maneno yake hayako mbali na wale ambao hawana vyeo, wale watakao MCA wako tu mtaani, jamaa zetu hapa wanasiasa. Yeye hayuko kwenye cheo kwa piga kelele huku chini, usikubali yule hivi, waanza kumzungumza yule kiongozi ambaye yuko kwenye nini, kwenye uongozi, amtaja kwa ubaya, amkashifu ili yeye aonekane ndio mzuri, yule ni mbaya. Sasa maneno yake yamfanana na watu wa jukwaa kama lile. Basi wachana na haya kama uyawezi, yamekushinda. Na hapo ukikusudia hao wanawavyuoni wa daula, sijui wamkusudia nani, wafikiria tuelewi, sio sisi tushaelewa wewe wakusudia nani. Lakini wewe ukasema kuwa mwanawachuoni mmoja akikosea au mwanachuoni akikosea watamrudi, sijui watazungumza kwa jina lake. Huyo mwanawachuoni huyo nani? Hebu tutajie. Mwafikiri mtatajia Ibn Baz ama Ibn Uthaymeen ama Al-Albani? Atawatajia hawa hawa walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u, Qaradawi, Tantawi, wawawi. Ukisikia wi ujue wote kwenye wi, shauri yako fuata tu. Qarni, usikia majina yanavyokwenda, Qaradawi, Qarni, nini hivyo. Ndio hawa atakaowataja. Hao ndio anaowakusudia watu wanaoleta fitna katika mujtamaa ule waliko, ndio hawa atakaowataja na kuwasifu kwa hao ndio wanaovioni. Na kama ni kweli angetoa mfano wa hao wanaovioni. Alafu hao wengine wanaowashambulia si wanaovioni hao. Kwani wewe huwashambulii bwana?
Ama huoni mizani yako ioni, eh? Yeye sasa akisema hivi washambulia nani? Si washambulia upande wa pili? Na hao si wanawavyuoni. Sasa sema wale unaowashambulia nani, kisha usikie wewe safu ya huku na safu ya huku, uone nani na nani. Wale anaowashambulia ni Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Albani, Al-Fawzan, Sheikh Rabi' Al-Madkhali na wengineo katika maulama wakubwa, Ali Sheikh na nani. Na huku wale anaosema wazungumzwa vibaya nani? Qardhawi, Qarni, Tantawi, sijui nani hao, Salman Al-Auda na Al-Arifi na nani yule Nabil Al-Iwadi, nawaambia wote waishana hivi, wanjaaliwa wengi waishana wiwi. Saja Al-Kuhan atawatajia. Sasa pima wewe nani wanaovioni katika hao. Ni aibu kwako kuamrisha jambo alafu wewe hapo hapo uenda kinyume chake. Alafu kuna jambo nitaka nimalizie. Huyu bwana wapenda sana wewe kutaja mifano ya ukosefu wa adabu juu ya mimbar, na hili tulitaja mara nyingi sana. Hivi wewe huna raha ukiona kalimatu tauhid imewekwa katika bendera, la ilaha illa Allah? Huoni raha wewe kuona kalimatu? Kuna nchi yaweza kuwa na ujasiri wa kuandika maneno kama yale na kuihami la ilaha illa Allah? Hivi huyo uliyemuona wewe akikatisha kiuno, maana sema mwenyewe unamuona, sisi hatujamuona, akiwa amevaa bendera, lile kosa vipi vipi la wala kiongozi? Mwanamke fulani hivi hana adabu, amechukua bendera akaiweka kiunoni akacheza nayo, yamuhusu nini kiongozi hiyo? Sio nifahamu? Mwanaelewa swali langu? Kiongozi ndo anashika ile bendera akaambia watu wekeni kiunoni mcheze nayo. Sasa ili kosa laja vipi kwa kiongozi tena umshambulia namna hiyo? Sasa wewe ungemnasihi nani? Ungemnasihi huyo anayefanya hivyo. Uovu ufanye wengine, lawama ziwe juu ya nani? Viongozi. Na ndio maana nasema udhalilifu wa Uislamu yote ni hao viongozi. Na hii mfanana huku kwetu, yeye ndo atupataka kisha sema viongozi hawafanyi kazi. Kwani zile taka za nani? Zile si zako wewe. Mbona kusitupa mahali pazuri? Kumbuka kitu kimoja, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwadilifu, atamlipa kila moja kwa amali yake. Wewe chunga chunga hao viongozi unaowazungumza, kuna hisabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu na wewe pia kuna kitu bwana, sijui nikitaja hapa, naona wewe huna mfano isipokuwa wanawake tu, wanawake. Ma kuna klipu nyingi zile za TikTok, wanawake sijui nini, wanawake sijui wanawake, mihadhara wanawake bila ya hijabu, wanawake, wanawake huku, wanawake kule. Huna mfano mwingine? Hakuna mfano mwingine mzuri hivi kutoa? Mimi naona nimalizie hapa, wakati umesonga sana. Lakini hapa nilipofika nafikiria ashaeleweka ni mtu aina gani na namna gani akhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule ambaye aitaka haki basi ataifuata, na kwa yule ambaye ni wale tunaoita fanatics, yani fan, ameifanya dini yake ni kama mfano wa jambo ambalo ni kama mtu aweza kushangilia tu akafanya ushabiki, basi sisi hatuna nguvu juu yake ya kumwelekeza katika haki. Lakini wewe sikiliza makini, utaona kuwa alionayo yule bwana, na haya ni machache. Mimi nitamalizia hapa, kisha nisikilize makini. Yeye asema si manhaji yake kufanya rudud. Sisi tusema ni manhaji yetu, bali ni msingi katika misingi ya dini yetu. Ikiwa yeye atasimama azungumze, basi ayazungumze yale aliyoyafanya kwa kuyatetea kielimu, kisha tutaangalia ikiwa yako sawa, basi tutamwambia uko sawa. Ikiwa hayako sawa, fa in udtum udna.
Sisi tuko hapa alhamdulillah msikitini, walillahi alhamdu wal minna. Kuna mengi mengine nimeyabakisha, ikiwa kuna dharura ya kuyazungumza tutayazungumza, ikiwa hakuna dharura basi tutayanyamazia kwa sasa, na kesho tutarudi katika darasa zetu kama kawaida insha Allah taala, kuanzia alfajiri kama kawaida. Kama mlivyojaa hivi pia tuwaalika kwenye darasa, makaribisho pia muhudhurie kwenye darasa kuanzia kesho insha Allah taala. Allah ibarik fikum. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi na amuongoze huyu ndugu yetu arudi katika haki. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana wa iyyakum ala alhaqi hatta nalqahu wa huwa radin anna. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma yahulu bihi bainana wa baina ma'siyatika, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.